Ulijua sitorudi, si ndio? We mzee umekosa haya wewe. Huo uchawi wako unaofanyia hadharani tena mchana kweupe.
Kelele. Habari yako?
Mzuri.
Kuna taarifa nimezisikia kuhusu mtoto wangu. Vipi, unahusika katika hilo?
Naweza nikasema najua yote ambayo iliyompata mwanao, lakini huyu mkweo huyu unamponza mdomo wake. Naomba kitu kimoja, nisihusishwe na swala lolote kuhusu hili. Na hapa nyumbani kwangu naomba muondoke, sihitaji mrudi tena.
Kwa maana unataka kuniambia unajua kila kitu kilichomkuta mwanangu na wewe ndio mhusika mkuu.
Mimi sio muhusika, isipokuwa nakijua chote kilichomkuta mwanao.
Sasa nisikilize. Nina masaa 12. Mwanangu arudi katika hali yake ya kawaida. Vinginevyo hiki kijiji kitanichukia.
Sikiliza Nyangemba, mimi hapa Msati cha Mtungi, fanya lolote unalolijua wewe, lakini nazungumza usikanyage tena nyumbani kwangu. Ndio Msati cha Mtungi kamwe.
Tuondoke.
Sasa mimi bana naondoka na kuachia maagizo hapa, ukae ulinde hii nyumba, sio kila siku unakuza kitambi tu unakula ugali wa bure na sio kwenu. Sasa na nikukute hapa, sitaki kiibue kitu chochote.
Sawa bwana shemeji. Kwa safari hiyo wapi unakwenda wapi sasa hivi?
Nenda ubanda, kichwa hapa tayari kishaanza kupoa hapa, nenda kukiongezea kigusa.
Sasa wewe shemeji, wewe unaendaje ubanda aliyakuwa unajua kabisa watu hapa wametoka hapa na kula mrejesho wote hapa umerudi hapa. Wewe unaenda ubanda sasa unaenda kulewa, wewe una akili timamu unajitambua kweli?
Sikiza Pididi, nitakupiga bonge la kofi sambwa wewe.
Mimi nipigwa na mlevi, ushakuwa unasikiliza bwana. Hapa usitoke mpaka dada aje tupate mwafaka ndo baadaye.
Kwanza niachie, niachie, niachie.
Wewe mimi kabla nikuumize dada anipe lawama hapa sawa?
Jamani, hamna wa kunizuia na ua huku.
Wewe tuheshimiane.
Niachie.
Nini tena dada? Eh?
Mmeniacha.
Hivyo ndivyo nilivyoongea. Hauwezi kuamini mzee Mkubwa mwenyekiti. Niliingia mimi mpaka ndani na kalia kigogo kinazungumza. Aliyekaa sawa hilo.
Ni vijana sasa hivi nyinyi mna mambo ya ajabu ajabu, mshavuta mibange yenu huko, mnapuliza puliza moshi wenu, mnabuni jambo ambalo haliwezekani. Kigogo kinaweza kikaongea kweli?
Unaona mzee wangu, unanikosea. Mimi kuvuta bange sio tatizo. Kwani ni wangapi wanavuta bange hospitalini na anapatiwa kisu anafanya operation vizuri tu? Ni wangapi wanalewa pombe wanafanya operation vizuri tu na wanaaminika vizuri kwamba ni madaktari bingwa kupasua hata mioyo ya watu. Sasa mimi kuvuta bange sio tatizo, na hili ninalolizungumza mzee Mkubungu na uhakika nalo 100%. Mjomba.
Mwenyekiti, naomba unisikilize kwa makini. Tuliazimia katika vikao vyetu, yoyote atakayebainika anafanya matatizo katika kijiji chetu cha kuvunjisha amani kwa ushirikina au kwa chochote, adhabu yake ni moto. Na leo hii ili jambo lishajitokeza na tumelichoka. Sasa je, tunafanyaje?
Kweli, kwa sababu sheria yetu tulikushaipitisha, mtu akifanya mambo kama hayo basi anapigwa moto yeye pamoja na makazi yake. Twendeni.
Sawa.
Hilo ndio neno la kulifanya.
Dada, kwani una changamoto gani? Mbona umetoka spidi na umetuambia tuingie ndani?
Mimi nawashangaa nyinyi. Yaani baada ya kuwaza matatizo Mnaweza kupigana. Huko natoka kuna matatizo, nakuja hapa na nyinyi nakuta mnapigana kweli jamani.
Tatizo sio mimi dada. Ni huyu shemeji yako anaendekeza mambo ya kijinga.
Mpuzi ni mjinga mimi wewe. Na bahati yako angechelewa kidogo tu huyu dada yako wewe ingekukanda.
Wewe mkande nani? Sio wewe unaenda kwenye pombe wewe.
Jamani, sitaki makelele, sio muda wa malumbano huu. Mnajua si nimeondoka hapa na mama. Mama yuko wapi saizi?
Kwani afu mama yuko wapi? Uko peke yako tu.
Yaani msiokijua. Mama naye amechukuliwa.
Wa shemeji. Wa shemeji. Shemeji. Punguza kulia basi.
Mama nauma.
Shemeji, shemeji. Kaza basi. Wewe ni mtoto wa kiume. Dada aliye na wewe ulie, naye atanyamazisha mwenzie hapa.
Mama nauma.
Basi tena nyamaza, tena nyamaza, nyamaza. Dada, mimi nilikuwa na wazo. Tungejaribu kurudi kwa yule mzee. Sawa. Inawezekana atakuwa amekasirika baada ya kusikia hizi taarifa na ndio maana anaamua kufanya hivi.
Anaweza akatumaliza kabisa. Kaamua kufanya ubaya, yaani kaamua tu ubaya ufanye katika familia yangu. Jamani.
Mungu tusaidie sisi wakosefu.
Hapana dada, tusifikirie vibaya. Twendeni kwanza. Shemeji, tuende kwa yule mzee.
Hicho mlichokidhamiria kukifanya hakiwezi kutokea.
Lazima kitimie. Na wewe unaongea kwa kujiamini kama nani? Mwarabu wa zamani, tolewa ambao limeshachoka. Nitakupiga kibao, alafu sema wanajeshi wa zamani ni wakorofi. Nafikiri umenielewa.
Kwa nini mnachukua maamuzi ya haraka kabla ya kuchunguza? Sasa tuone kati yenu nani anaweza kuchoma hii nyumba moto.
Wewe ulijuaje kama sisi tumekuja kuchoma nyumba moto? Inavyoonekana wewe na aliyokuwa humo ndani lenu ni moja. Sasa nakwambia hivi, dhamira tuliokuja nayo tutaitekeleza bila kukosekana. Tutakupiga moto wewe pamoja na huyu aliyokuwa humo ndani na kuiteketeza nyumba yenu yote.
Kitachowakuta msilaumu.
Kwanza wewe ni nani? Sijawahi kukuona hata siku moja katika kijiji chetu. Umjui mjumbe wala mwenyekiti. Leo hii unataka kuja kujifanya unatupanda katika kichwa chetu. Tumechoka na tumechoka. Yaani mnatuburuza, watu wanapotea, watu wanafanya hivi. Leo hii tunachoma nyumba moto na wewe na huyo anayekuangalia wewe hatuachi kitu. Mnasemaje?
Sawa.
So mnamwangalia.
Sasa nisikilizeni. Nataka nione atakaye piga hatua hapa kuchoma hii nyumba moto.
Odi.
Karibu.
Karibuni.
Samahani. Tulikuwa tunaomba tuitie huyo baba humo ndani.
Baba gani ambaye mnazungumzia?
Nani? Kwani hii nyumba anakaa nani? Namaanisha mzee Msati. Si tumekuja wala sio kwa ubaya. Tumekuja kuongea naye. Tunaomba. Yaani tunaomba tu tumalizane.
Tuitie basi.
Mzee Msati amefariki.
What?
We. Dada, samahani sana. Sisi tuna shida na huyo mzee. Kama yupo humo ndani, naomba utuitie. Tuna mazungumzo naye dada. Tunakuomba.
Kaka, mzee Msati amefariki masaa mawili yaliyopita. Ni ghafla sana. Sasa mnakuwa mnanichanganya.
Dada, sikiza nikwambie. I'm so sorry brother in law. Hawa kama wanakuongopa, mimi baya, mimi naongea pointless. Unajua walevi sisi tukishakunywa vitu vyetu hatuongopi. Haki ya Mungu, mimi kanisani swala tano. Basi sisi tunaogopa wenzio, kuna mwewe anakuwa anachukua watu kama vifaranga vya kuku. Sisi tunaomba utusaidie. Sisi sio vifaranga, umlete humo kama mmejificha, tumuombe msamaha, tuko chini ya magoti yake hatumchungulii. Sawa mama?
Kaka, niko hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi. Wana ndugu wanakuja muda si mrefu. Mzee Msati hatupo naye duniani, ameshafariki jamani. Niseme nini mnielewe? Mimi naweza nikasingizia msiba kweli?
Yaani mimi mwenzenu kila nikikaa namwaza sana mume wangu, kwa sababu kwa hakuna mtu pekee ambaye anayenipa faraja kwenye moyo wangu kama yeye. Nafikiria sana matendo yake, maneno yake, ndio yananifanya mimi niwe hivi.
Mke wangu, unajua kila jambo Mwenyezi Mungu huwa analipanga, na najua kitu kikubwa kimetukuta kupoteza mtoto wetu tu wakati wa kuzaliwa, lakini pia yeye Mungu ndio kapanga. Mungu wetu anatupangia mema mengi sana, ingawa katika mema hayo lazima apite katika majaribu mengi. Mimi ninachokuomba mke wangu, hutaki kuwa hivyo, unatakiwa kuwa sawa. Kikubwa wewe umetoka tharama na mimi nipo. Mungu huyu ipo siku na sisi atatupatia mtoto, kwa maana hatuna tulichomkosea. Wengine wapate, kwa nini sisi tukose? Vumilia mke wangu, jaribu kuwa na moyo wa ujasiri tu. Hichi kipindi kidogo tunakipita mama.
Ni kweli mume wangu unayoongea, kazi ya Mungu haina makosa, lakini kwa nini sisi?
Kungwe, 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 kungwe. Subiri, subiri mke wangu, nyamaza kulia basi. Unajua unapolia wewe utaniliza na mimi sasa. Na mimi utaniliza sasa hivi. Yaani unajua kabisa mimi moyo wangu ni mdhaifu sana katika haya, lakini vumilia basi mke wangu, eh? Nyumba inakosa amani. Najua furaha yetu ilikuwa ni wewe mtoto, lakini ndio tayari tumeshakosa, hatuna tena, eh? Kama hatuna tuvumilie, tutapata. Mimi nakupenda, angalia mimi mwenzio nakupenda sana mke wangu, sawa? Mimi nakupenda sana sana, na katika maisha yangu siwezi kuwa mbali na wewe, eh?
Nakupenda pia mume wangu.
Hata unapokufa, unapozikwa pale na mimi nazikwa hapo hapo.
Wewe meseji, eti meseji. Shemeji. Shemeji. Mbona unakuwa unasiwasiwa? Usiwe na mawazo, toa wasiwasi. Mimi bado nipo shemeji yako. Sawa mama? Wala tu upunguze pressure. Unajua unavyokuwa una mawazo mengi. Mimi hapa sijisikii raha. Mimi nasema ukweli. Sijisikii raha kabisa. We muda wote huzuni, unalia. Usiwe hivyo bwana. Mimi kiendaga ubanda kunywa pombe mpunguze mawazo, mnaniona mlevi. Ila unakumbuka muda ule nilikwambia nilienda kwa mganga.
Karibu, karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana kwa Prakatatumpa, kiboko ya wale wote wanaochezea wanadamu kwa kutumia nguvu za giza.
Thank you, madam. Good morning sister. How are you? Bwana mimi ninashukuru, nashukuru kwa kunipokea na mikono miwili. Lakini bwana mimi bwana Apragada nanili, mimi nina matatizo ya problem. Mimi eti kakaangu amekufa, akafariki, akadedi, eti na ameaga dunia kabisa. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Alafu eti naambiwa aliyemchukua kakaangu eti ni mwewe. Wewe kakaangu kwa kifaranga umchukue? Hamna, hiyo haipo. Mimi nataka unisaidie. Please madam, help me.
Nimekuelewa. Kwanza acha dharau, unadharau kijana. Alafu kitu kingine ni kwamba ngoja nifanye kazi yako kama unavyohitaji. Inabidi nimwite mtibabu aje kufanya tiba.
Muiche. Ini muiche.
Winde, oh winde, ababa winde, oh winde, ababa winde, oh winde, ababa. Rosubai, ni mimi Masai kutoka Longido. Ye, rakwenya, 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 rakwenya. Nimeshafika. Ni mimi hapa Masai. Ngoja nifanye kazi yako kama inavyotakiwa.
Maito amekuwa Masai.
Yerosubai, Yerolo Lengai. Nimeshatambua jamani, jamani, jamani. Kaka yako ni mzima kabisa kabisa kabisa. Sijui umenielewa. Kitu ambacho natakiwa nifanye, natakiwa nitafute dawa kwa mapema sana iwezekanavyo. Kwa sababu huyu mtu ambaye amemfanyia hii kitu mbaya ni mtu mkubwa sana.
Kushira hata nguvu zangu mimi hapa. Ni kitu kimoja tu. Ndani ya hii wiki natakiwa niwe nimeshatafuta dawa. Ila mwambie ndugu zangu, wasio wana tabia ya kulialia, wasio wana tabia ya kumchulia, kwa sababu wanasababisha asirudi tena katika hii hali ya wanadamu ambayo mnaishi nyinyi hapo wanadamu. Tumeelewana?
Brakatumpa, I don't want peace, I want problem always. Yani hapa ubaya ubwela. Wao siwaogopi. Fanya unachofanya, mguu wa shingo, mguu wa roho. Yani mwekee mtu hata busha kwenye masikio. Mi fresh tu, baridi barafu. Wao si wanaweza, mimi nitakupa hela unaoitaka. Yule mganga mi naamini atatusaidia. Sawa shemeji yangu.
Ni kweli dada, ili wazo la kwenda kwa mtaalamu, kwa sababu kwa hii kinachoendelea sasa ishakuwa too much. Kwa hiyo kama kuna mtaalamu yupo ambaye hata shemeji unamwamini, anaweza akatusaidia katika hili, inatupasa tuende.
Yaani wewe unalikubali hilo swala la kwenda kwa mganga haraka haraka. Wakati si wenyewe tulikuwa tunaenda kwa mganga tumlogee aache pombe. Kama angekuwa na mganga singeacha pombe zake. Kuna vitu vya kumsikiliza afu kuna vitu vya kuacha.
Hapana dada, tusimdharau. Unajua kuna wakati mwingine hata kama kaa anatumia vilevi, lakini au unasemaje shemeji?
Wewe endelea, tutakusikiliza, lakini sisi tunaenda kwa mganga, mimi na shemeji yangu, wewe tukukute hapa. Twenzetu shemeji.
Wewe bwana wewe. Sasa mimi uniachie hapa, mimi nabaki na nani?
Utajua wewe.
Ah, wewe. Twende dada.